Unatoa faraja,
Unatoa faraja
ambayo mwanadamu hafananishwi.
hawezi
Oh Yesu, Bwana hafananishwi.
Hafananishwi na kitu.
Oh Yesu hafananishwi.
Haufananishwi na kitu.
Wewe hafananishwi.
Haufananishwi na kitu.
Unafanya mambo
Fanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
yeah, Unafanya mambo
Ambayo wanadamu hawezi.
Unafanya mambo, unafanya
mambo ambayo wanadamu hawezi.
mwanadamu Hafananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Enda tu mbele za Mungu umjulishe aweze kukushindania wakati huu neno itakuwa inapita. Hakika tuko mbele za Mungu. Katika huo uwepo wa Mungu hakuna wa kufananishwa naye. Kama kuna jambo ambalo unahitaji kumjulisha Mungu, mjulishe sasa hivi, kwa sababu ako na uwezo, hawezi akalinganishwa na mwingine. Hakuna yeyote ambaye anaweza fanya kama Mungu. Tunakuja mbele zako Mungu, tuko na moyo wa unyenyekevu. Bwana Mungu, tunakushukuru, tunakuweka mbele Bwana ya mambo yetu yote, tukiomba Bwana uweze ukatuongoza, uweze ukatuelekeza mahali ambapo tunafaa kufuata kila wakati, tukupendeze Baba. Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa neema na rehema, natupenda Bwana, pokea utukufu na heshima. Haya maisha ambayo tunaishi Bwana, ni wewe tu unayaweza. Shetani hata akijiinua unamshinda, na tuko salama mikononi mwako. Asante Yesu, inuliwa na utukuzwe. Roho wako Mtakatifu atuongoze. Haleluya, amen. Taenda kusoma maandiko katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26. Whoever serves me must follow me, and where I am, my servant also will be. My Father will honor the one who serves me. Joshua 24, verse 15. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates or the gods of Amorites in whose land you are living. And as for me and my household, we will serve the Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako. Wakati ule neno litakuwa linapita, Bwana, tunaomba uweze ukatuzungumzia, utushindanie, utuonekanie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Napenda niwakaribishe nyinyi wote kanisa na wa online followers, karibuni katika ibada ya pili ambapo tutasikia neno kwa lugha ya Kiswahili. Na tunapenda tuweze tukashangilia na kupigia kikundi cha Praise and Worship makofi kwa sababu ya kutuongoza vizuri. By the way, kuna mahali wanaenda, karibuni sana, na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Mungu aendelee kuwashindania na wabariki. Kwa hivyo mnaweza chukua vitu vyenu. Nimegundua kikundi cha sifa wako na mbinu nyingi za kuweza kufanya nyimbo siingiane vizuri. Unapata pale kuna filimbi, naona Rosi ako nayo hapo kwa shingo, anaweka vizuri sana. Sikuwa najua kama Mama Grace anajua kucheza tambourine. Alikuwa anacheza vizuri, inaenda vizuri with beats inafuatana na keyboard. Kumbe Mama Grace ulikuwa umenyamazia talanta ingine hapo. Na Mama Grace ako na nyimbo, yule anataka anaweza muona, ni mwimbaji, ametoa nyimbo. Kwa hivyo mambo yanaendelea kuwa mazuri katika wakati huu tunamtumikia Mungu na mmetuongoza vizuri. Mungu aendelee kuwatia nguvu, Mungu aendelee kuwashindania. Kichwa cha ujumbe ni kumtumikia Mungu kama familia, kumtumikia Mungu kama familia. Tumeweza kusikia katika ibada ya kwanza ambapo askofu alikuwa anatufunza Serving God as a Family. Hayo mahubiri unaweza yapata katika mitandao ya YouTube, unaweza yapata katika Facebook. Utaweza kusikiliza vizuri. Alitufunza vizuri. Kuna mambo ambayo tunafaa tuyachukue pale na tuweze tukaelewa vizuri sana vile tutaweza kumtumikia Mungu kama familia. Ameweza kufunza vizuri wale hawajaweza kupata kusikia, tafadhalini muweze mkarudi pale ndiposa muweze mkapata yale mahubiri ameweza kutufunza. Hapa tumesoma katika kitabu cha Yohana 12:26 ambayo inasema yule ambaye atanitumikia anafaa nifuate. Na wakati ule tunafuata Yesu Kristo, yule wakati tunamtumikia tunamfuata, tuliweza kufunzwa kuhusu kufuata sio jambo rahisi. Following it's not an easy thing, kwa sababu wakati ule tulikuwa katika conference tuliweza kuambiwa Yoshua aliweza kuenda na Musa kwa mlima, na amekaa tu pale, Musa amekaa pale, wamekaa siku 40 pale bila kukula, bila kunywa. Kwa hivyo angekasirika, angesema mimi natoka niende, kwa sababu huyu Musa anaona kama mimi kama sanamu. Kama huwa sisikii njaa, huwa sisikii kiu, na ako pale tu ana haraka. Kwa hivyo na tukaambiwa ya kuwa na Mungu atamheshimu huyo. Kwa hivyo wakati huu askofu akaweza kuongozwa na Mungu, tuweze tukaangalia kumtumikia Mungu kupitia kwa familia. Na wakati ule tunaangalia familia, wakati ule tunasema tunasoma nuclear family and extended family. Familia ni wale watu mnahusiana kindamu. Yule ambaye unajua mimi huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni my brother, huyu ni my sister, huyu ni my cousin, huyu ni my nephew, huyu ni my niece. Hiyo ni extended family. Then tuko na nuclear family ambapo kuna baba, mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Na hayo ndio tunaangalia sasa, kumtumikia Bwana kama familia. Kwa hivyo wakati ule tunafunzwa kuhusu kumtumikia Bwana kama familia, tunatiwa moyo ndiposa tuanzie pale nyumbani. Tukiwa tuko sawa pale nyumbani katika kumtumikia Bwana, hatutang'ang'ana sana katika maeneo yale mengine kumtumikia, ama zile area zingine kumtumikia Bwana, hatutang'ang'ana. Na Yoshua hapo tumesoma katika kitabu cha Yoshua 24 na mstari wa 15 nasema, na kama haiwapendezi nyinyi, if it seems undesirable to serve Lord. Inaonekana ya kuwa katika huo mkutano Yoshua aliweza kuhisi katika huo mkutano kuna baadhi ya watu ama baadhi ya familia ambao hawataki kumtumikia Mungu. Na ni kwa kawaida tukiwa katika kongamano kubwa, kuna watu wako na maono tofauti tofauti, na wengine huwa wanaingiza siasa katika wakati ule tunamtumikia Mungu. Kwa hivyo ni kama alihisi kuna baadhi yetu hapa ambapo ni kama waamini tunafaa kumtumikia Mungu. Na Yoshua akasema, na kama si nyinyi amuoni kama hilo jambo ni la kupendeza, Kama amuoni kama ni la kupendeza, basi mtachagua ni nani mtakayemtumikia. Na akawaambia, na ile miungu ya mababu zenu, kumaanisha ya kuwa, unajua tumesema tutakuwa tunaangalia kumtumikia Mungu kama familia, na tukasema familia ni ukoo, Generation, it is a generation. Unajua ancestors kama hatuongozi na roho vizuri, unaweza pata kuna tabia fulani ambayo ilikuwa inafanywa na babu yako ama nyanya yako, ama ilikuwa inafanywa na shangazi yako, ama ilikuwa inafanywa na mjomba wako. Unaweza pata hiyo tabia imekuja kuchipuka kwako. Na alikuwa anajua kama wale waliweza kumtumikia miungu mingine, miungu wengine, hata hawa wako hapa ukoo wao wanaweza kurudi nyuma na kutumikia hao miungu. Kwa hivyo akawaambia ukweli ya kuwa mkichagua kuwatumikia wale, mimi niko na msimamo, mimi na familia yangu tutamtumikia Yesu, tutamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ule tutakuwa tunaanza tuwe na utangulizi ya kuwa mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri msome nyuma yangu, mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Unajua hiyo ni declaration. Hiyo ni kusema tunatangaza ya kuwa tutamtumikia Mungu. Haimaanishi wanarika ambao wako hapa ambao hamjapata familia, muko na baba, muko na mama, muko na cousin, muko na nieces and nephews ambao wanawaangalia kama kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikafahamika ya kuwa ni Mungu peke yake ambao Yoshua alipenda watu waweze wakamtumikia. Wakati ule tunatumikia Mwenyezi Mungu, ni vizuri tuwe tunaanza pale kwa familia. Unajifunzia pale, kama ni kuimba, you train yourself on how to sing. Kama your family is toxic. Unajua kuna familia ambao ni sumu kukaa kwao. Unapata mama anahudhuria kanisa, lakini matusi yanatoka Kwa kinywa chake, yale matusi yanatoka kwa kinywa chake, unashangaa kama huyu ni mtu ambaye anamjua Mungu. Baba, yale matusi yanatoka kinywani mwake, unashangaa kama huyu ni mtu ambaye anamtumikia Mungu. Lakini watoto wakianza kuona mambo kama hayo, si wanajua baba yao huwa anatusiana, wanajua mama yao anatusiana. Unapata yule mtoto vile vile hata yeye anaanza matusi, kwa sababu anasoma kutoka kwa baba yake, anasoma kutoka kwa mama yake, anasoma kutoka kwa mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tutengeneze familia zetu siweze zikakuwa za kuheshimika. Let us train our families to be humble on ways of serving God. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze environment so that it can be acceptable in serving God. Bwana Yesu asifiwe. Na tusijifanye wakati tunakuja tunahudhuria kanisa, tusianze kujifanya ya kuwa sisi ni wazuri, lakini pale kwa familia mambo yetu sio salama. Pale mambo tumeacha yakiwa yamesambaratika. Na wakati tunakuja mbele za Mungu hapa kanisani, tunajifanya kuwa sisi ni watu ambao ni watakatifu, ni watu ambao tumeokoka, ili hali huo wokovu umeshaanguka pale kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kudhamini familia na tuanze kuallocate duties. Wakati tunamtumikia Mungu, tuna allocate, let there be allocation of duties. Wewe ni wewe utatuombea tukikula chakula. Wewe ndio utatuombea tukichukua breakfast. Wewe ndio utaniombea nikienda kazini. Unajua maombi ya watoto yako na nguvu. Sio kila wakati baba ndiye anaomba ama mama. Unaambia watoto leo niombeeni naenda kazi. Leo niombeeni naenda shambani. Leo niombeeni. You train the children on how to pray. Bwana Yesu asifiwe. In 1 Timothy chapter 3 verse 5, Timotheo wa kwanza kifungu cha 3 mstari wa 5 inasema ya kuwa kwa maana kama mtu hawezi kuitawala nyumba yake mwenyewe, atawezaje kuliangalia kanisa la Mungu? Hapo tunaambiwa tunataka tupatiwe majukumu katika kanisa la Mungu. Tunafaa kuchaguliwa kuwa viongozi katika kanisa la Mungu. Na hapo Paulo anaonya wale ambao wanataka viti kama hivyo. First, they start with managing. Managing their household. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukuje hapa unataka kuwa chairman of project chairman. Wakati ule tunataka kujenga ghorofa hapa ni wewe unataka kuchora. Ilhali tumeshindwa kumanage. Tunaweza semaje kuhusu management? Management ni kuhakikisha mambo yanaenda vizuri katika familia. Ni kuhakikisha kuna chakula na watoto wanakula, wanaenda shuleni, watoto wanalipiwa karo. Uhakikishe you have managed well your household. Management ni kumaanisha ya kuwa ni kama sasa kampuni tu, unachukua management, we have management staff. Management staff ni wale wa kuhakikisha kampuni inaendeleza majukumu yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua management sana sana ni kuhakikisha the growth of the company. And the growth of the company cannot The company cannot grow when the management is poor. Unajua sasa hapa wazazi wanafaa kuwa the managers of the family. You manage your family. Kama unajua bwana wako ako na hasira fulani, you are supposed to manage that anger. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua mke wako ni wa mdomo, you are supposed to manage huo mdomo uishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua watoto wako wana tabia hii, wengine wanaimba kuku, wengine wanatoroka shuleni, you are supposed to manage, ujue mtoto wangu ni wa kuimba kuku, nitamfanya hivi na hivi aache kuimba kuku. Nijue mtoto wangu ako na udhaifu huu na huu, ninafaa niangalie so that I can manage the character of the child. We are supposed to manage the characters of our family members. Bwana Yesu asifiwe. Tusingojee pastor akuje katika familia aanze kutumanejia familia yetu, ati akwambie kuwa unaamuka saa 11 utayarishe watoto. You are supposed to know mtoto anaenda shuleni saa 12 asubuhi, so I must wake up at 5. Niwapikie, niwatayarishie breakfast, waende wakiwa na assignment, nifuatilie nijue wamefanya vizuri assignment. I must manage well my household. Ndiposa wakati ninakuja katika nyumbani mwa Mungu, askofu ama pastor hawezi akaona I have tried to manage my family so that he can give me a role to do in the church. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa wale wameshindwa kumanage their families wameanguka mtihani, hawawezi kupata any role in the church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama tumeshindwa, na Biblia inasema hivyo hapa. Biblia inasema ya kuwa kama tumeshindwa, kwa maana kama mtu hawezi kuitawala nyumba yake mwenyewe, atawezaje kuliangalia kanisa la Mungu? Kama tumeshindwa kutawala familia zetu, then we are not supposed to take any role in the church. We are supposed to train ourselves on how to manage. Watoto wasilale njaa. Kama ni kufanya kazi, tufanye kazi kwa bidii, tuwafunze vizuri, tuhakikishe kuna tabia nzuri katika familia, ndiposa watu wengine kule nje waweze wakajifunza na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuongoza familia katika njia zile zinamheshimisha Mungu. Watoto wetu hawafai kuwa ndio wanatusiana katika kijiji. Watoto wetu hawafai kuwa ndio wanaonekana wakikula muguka kila wakati. Watoto wetu hawafai kuonekana ndio walevi. Tunafaa kuhakikisha tuko na maelekezo mazuri ya watoto wetu kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha tunakataa mambo mabaya na machafu kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuongoze familia kwa njia ambayo inamheshimisha Mungu. Tunafaa kuhakikisha ya kuwa huduma ya kumtumikia Mungu inatekelezwa kikamilifu. Huduma ya kumtumikia Mungu inatekelezwa kikamilifu kuanzia kwa familia. Kumtumikia Mungu kuanzia hapo kwa familia kikamilifu. On how to serve God, we are supposed to do it perfectly. Bwana asifiwe. Kama ni kutoa sadaka, hata tutoe sadaka pale. Tufunze watoto kutoa sadaka, na tuwafunze watoto kutoa mafungu ya 10. Tufunze watoto kuinua mikono tukiomba. Tufunze watoto Yesu alifufua, Yesu aliponya. Kila mtoto awe anajua. Na tufunze hata mababu zetu, tufunze hata wajomba wetu, every family member. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu yanasema baba atakuwa askofu. Wakati baba ni askofu, unajua mke lazima awe mchungaji. Kwa sababu sasa kama baba ndiye askofu, the wife must be the pastor. Bwana asifiwe. Watoto wawe wainjilisti. Watoto wawe waombaji.
Kuna wimbo unasema, baba awe askofu, mama awe mchungaji, watoto wawe wainjilisti. Bwana asifiwe. Sasa hebu angalia kama mambo yako hivyo, baba ni askofu, mama ni mchungaji na watoto ni wainjilisti. Watapata nguvu wapi za kutoa matusi? Unatoka kutoa cheche za matusi. Unajua kuna watu wanatoa cheche za matusi. Anakutusi. Unajua hata saa zingine ukipita unaweza ona mtu amekutusi bure na hakuna kitu umefanya. Ukipita tu unasikia wewe ni mjinga sana na hakuna kitu umemfanya. Mwingine anakuita punda, ukipita tu wewe ni punda na hakuna kitu umefanya. Ni kwa sababu hatukukuwa na kumtumikia Mungu katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja anafaa kuwa na jukumu la kutekeleza wakati ule tunamtumikia Mungu. Kila mmoja anafaa kuwa na jukumu la kutekeleza wakati ule tunamtumikia Mungu. Kwa hivyo baba ni spiritual leader, ni protector na wa kufunza neno la Mungu. Na wakati ule tunaendelea kuangalia kuhusu kumtumikia Mungu, unajua tukiwa katika family members, kila mmoja anajua kila family member nguvu zake. Everyone knows the strength of the other family member. Kwa hivyo nitajua my father is good in teaching. Nitajua my mother is good in influencing. Nitajua my son is good in singing. Nitajua my daughter is good in praying and intercession. So nitakuwa ninajua hapa niko na muombezi, niko na intercessor. Nitakuwa najua hapa niko na prophet. Nitakuwa ninajua hapa niko na mwalimu wa neno. Nitakuwa ninajua, tunaanza ku learn the character of the children or the other family member so that we can nurture that character. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona katoto kanataka kucheza cheza na keyboard, nilikuwa naambia mtu mwingine, Nzioki alianza kukimbizana na keyboard akiwa anatoshana hivi. Akiwa anatoshana hivi, alikuwa anakimbia kwa keyboard, ananguza nguza. Na sasa yeye ni mcheza keyboard wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuangalia talanta ya kila family member. Learn the strength of the other family member so that you can support. You can support him. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa pale tunaangalia Maria, Mary, mother of Jesus. Mary, mother of Jesus. Mary ama Maria aliweza kuelewa nguvu za Yesu Kristo, mtoto wake. Aliweza kuelewa nguvu za Yesu Kristo. She learned the strength of his son Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Akajua mtoto wangu Yesu akisema jambo fulani litatendeka. Akajua mtoto wangu Yesu akisema ili na ili litafanyika. Akajua mtoto wangu Yesu akisema hivi na hivi litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mmoja, wakati wakiwa katika harusi, katika Yohana 2 mstari wa 5, wakiwa katika harusi divai ikaisha. Wakati divai iliisha, Yesu, yani Biblia inasema na mamaye Yesu alikuwa pale. Hebu tuwekee kuanzia mstari wa kwanza. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Bwana Yesu asifiwe. So they had attended as a family that wedding. Bwana asifiwe. Na Maria mama yake Yesu alikuwa pale. Unajua Mungu anajua kutengeneza mambo, anajua kuprovide wakati ule tunahitaji, wakati tuko na mahitaji, Mungu anajua Tekeleza, na anajua kutimiza. Mama yake Yesu alikuwa pale wakati ule divai iliisha, alikuwa amehudhuria na walikuwa pale, na Yesu alikuwa pale, walikuwa wamehudhuria kama familia. Inamaanisha ya kuwa tusiwe tunaachwa nyuma katika mambo ambayo yanaendelea around. Kama kuna harusi tuende sote. Bwana asifiwe. Wakaenda pale, mstari wa pili. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yesu na jeshi lake nao walikuwa pale. Bwana asifiwe. Wakawa wamehudhuria harusi, wanasherehekea harusi pale. Mstari wa tatu, hata divai ilipowatindikia mamaye Yesu akamwambia hawana divai. You know, Mary understood the strength of Jesus. Akajua, oh, divai imeisha na harusi sasa ndio sasa inasherekewa vizuri. Yesu, Maria akamwendea mtoto wake Yesu. Unajua sasa mtu akiwa na mama, unajua wamama ndio huwa wanafurahi sana. Unajua baba saa zingine sisi unajua sisi tuko na nguvu kengine. Hatutaki kushindwa sana. Tunataka tuwe tuko pale top. Lakini mama anajua mtoto wangu pale nitamshika ndio aweze akafanya jambo nzuri. Bwana asifiwe. Ukitaka kitu ifanyike, hata kama ni kwa baba, tuma mama. Kwa hiyo mtoto ako na pesa. Bwana asifiwe. Wanajua kushawishi. They know how to influence. Bwana asifiwe. Akaenda akamwambia mtoto wangu Yesu, umefika na wanafunzi wako, hata mimi nilikuwa hapa. Na kama familia tuko hapa. Lakini divai imeisha. Bwana asifiwe. Na harusi haijaisha, divai imeisha. Akamwambia ya kuwa, mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Akamwambia sasa, unajua sasa Yesu anaona tuko na mimi saa yangu ya kwanza kutenda miujiza haijaanza. But Mary knew that Jesus Christ is going to do something great. He is going to do some miracle. Bwana asifiwe. Saa yangu ya kutenda miujiza haijaanza. Tuko nawe na tutafanya mam sasa hii maneno gani? Mbona nataka kunichokoza? Nianze mapema hivi? Bwana asifiwe. Nani amekutuma kwangu ukajua I can do? Bwana asifiwe. Wale wanajua Yesu anaweza tenda, ukimwamini anaweza kukufanyia ule muujiza unahitaji hata sasa. Bwana asifiwe. Divai imeisha, harusi ndio inaendelea na wageni waheshimiwa wako pale. Na aibu, mama yake Yesu hataki aibu na mtoto wake ako pale. Bwana asifiwe. Na unajua sasa wale wageni waalikwa. Yesu alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa mmoja wa wale watu wakubwa wamealikwa. Ako pale. Is one of the guests of honors. Ako pale na wanafunzi wake. Sasa Maria alikuwa anajua the strength of Jesus. We are supposed to know the strength of your family member. Bwana asifiwe. Usidharau hicho kidogo mtoto wako ako nacho. Usidharau hicho kidogo mama yako ako nacho. Usidharau hicho kidogo baba yako ako nacho. Usidharau hicho kidogo msichana wako ako nacho. Usidharau hicho kidogo mume wako ako nacho. God is going to use it so that the other people can benefit. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sasa, unajua hata hawajaongea sana. Amwambia wakati wangu hujawadia wa kutenda miujiza bado. Mamaye alikuwa anajua huyu najua tu atatenda. Akaenda akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Kile atawaambia tu huyu Yesu fanyeni. Bwana asifiwe. Lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu unajua pale ameongea ni kama amekataa. Lakini akamwambia he is about to tell you something. Kama kuna jambo anakuambia ufanye, fanya. Unajua saa zingine ni kichwa tunakuwa na vichwa ngumu.
Yesu anazungumza na sisi, anatuambia tuweke, tujaze mitungi maji ndio divai ipatikane. Tunasema ujinga gani huyu Yesu anatuambia? Mama yake Yesu alikuwa anajua wataona kama ni mambo ya ujinga ya kujaza maji mitungi. Bwana asifiwe. Lakini aliwaambia fanyeni tu. Basi kulikuwako huko mambalazi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Mstari wa 7, Yesu akawaambia, jalizeni mambalazi maji, nao wakayajaliza hata juu. Bwana asifiwe. Akawaambia wekeni maji. Unajua kama ni mtu mwingine angesema huu ni ujinga gani huu? Sasa tunaweka maji, maji yatakuwa divai. Lakini mama yake Yesu alikuwa amewapatia siri. Chochote atakachowaambia fanyeni. Hata sasa hivi Yesu anasema ya kuwa Roho Mtakatifu anasema ya kuwa chochote Yesu atakachotuambia tufanye, lakini unapata hatufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Let us know the strength of the other family member. Tuweze tukaelewa talanta za watoto wale wengine na tuweze tukazikuza. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 10. Matendo ya Mitume kifungu cha 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mstari wa pili. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anamuogopa Mungu, mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu. Bwana asifiwe. Hebu rudi hapo mstari wa pili. Yeye na nyumba yake yote. Hapo ndio nilikuwa nataka tuangalie. Yeye na nyumba yake yote. Yeye na familia yake yote. Yaani anakuwa kiongozi ambaye ameruhusu kumcha Mungu katika familia yake yote, katika nyumba yake yote. Najua siku hizi kuna kujitenga. Nasema cousins wakae kama cousins, nephews wakae kama nephews, mimi nitakaa mimi na mke wangu na watoto. Hatutambui wale relatives wengine. Hata akikuita mahali kwa msaada, anataka kuchangiwa, ango anasema huyo ango ndiye alikuwa ananiroga, huyo aunt ndiye alikuwa ananiroga. Unasema hivi na hivi, lakini sio vile kwa Kornelio. Kornelio yeye na nyumba yake yote walikuwa wanamcha Mungu na walikuwa wamejitrain kutoa sadaka na kumwomba Mungu daima, forever and ever, praying God. Bwana asifiwe. Yaani tunapewa mfano mzuri sana wa Kornelio. Yeye alikuwa amejitolea, kumaanisha ya kuwa kama familia tunafaa tujitolee kama Kornelio. Tukijitolea kama Kornelio, najua hata mambo ya kuanza kuuliza washirika watatoka wapi, hatutakuwa nayo. Bwana asifiwe. Because we are doing evangelism in our families. Tunafanya mambo ya kuinjilisti katika familia zetu. Tukionyesha familia nzima kuanzia kwa babu, wa shangazi, wanjomba, au wote tukiwa accommodate. We have failed to accommodate every family member. Kuna mahali tumeanguka mtihani wa Kristo, kwa sababu Tumeweza kujichukua kiubinafsi, mimi na familia yangu. Nasema the Matthews family only. Nikiitwa mahali niende nisaidie mahali fulani, ninachukia hao familia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo Kornelio alipeana kwa moyo mkunjufu. Ni wangapi wako na mioyo mikunjufu katika dunia ya kisasa? Katika dunia ya kisasa, nani anaweza chukua mwingine ampeleka pale Titot amnunulie nyama? Nani anaweza toa nguo yake apatie mwingine ambaye anahitaji? Nani katika kanisa la sasa? Nani anaweza peana kiatu chake asaidie mwingine ana kiatu katika kanisa la sasa? Nani anaweza toa fedha zake apatie mmoja ambaye anahitaji kununua chakula katika kanisa la sasa? Huyu Kornelio alikuwa anapeana kwa moyo mkunjufu. Mambo machache ambayo tunasoma kwa Kornelio, alikuwa kiongozi wa nyumba yake yote. Aliongoza kwa kielelezo kizuri. Aliongoza kwa kielelezo kizuri. Katika mstari wa pili, aliongoza kwa kielelezo vizuri. Alionyesha wale wengine it is good to pray God. It is good to serve God. It is good to give generously. It is good and I'm leading by example. Bwana asifiwe. Si ati ninaenda nikisema tutoe. Unajua kuna wengine wanasema tutoe na watoi. Si ati tunaenda tukisema tutoe na tunakataa kutoa. Tunafaa tuongoze kwanza, ndiposa wale wengine waone uongozi wetu mwema na waweze wakatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uongozi mwema. Number 2, Kornelio was influential. Bwana asifiwe. He influenced his family members and relatives and friends to accept God and to serve him. Bwana asifiwe. Huyu Kornelio tukiangalia hapo chini, ukiendelea kusoma katika hicho kifungu, utaona aliweza kuita all his relatives. Hapo hakuna mahali tunaambiwa aliita kijana wake. In fact hakuna mahali kumetajwa kijana wake. Tungeanza kuambiwa he called his son and daughters and wife. Bwana asifiwe. Huyu Kornelio aliita relatives. Na hiyo relatives inamaanisha babu yake alimweka pale, mjomba wake ako pale, shangazi ako pale, nieces and nephews wako pale, watoto wake wako pale. He influenced, he was influential. Katika familia we are supposed to be influential. Bwana asifiwe. Yaani tu unatafuta vile uta influence your husband. Unajua nimeanza kuona kuna kitu kizuri kinaendelea katika kanisa. Hawa mama wetu tumeanza kuona wakiwa influential. Wameanza kuita wazee wao ama wamezao katika kanisa. You influence your husband to come to church. You are supposed to be influential. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unaanguka mtihani mahali pa kuwa influence, ambia Mungu anisaidie so that I can be influential. Unanimuinfluence, unamwambia twende leo, twende hata kama utafika hapo kwa gate. Twende hata kama utanifikisha hapo kwa barabara. Twende hivi. Ile siku nyingine utamuona ameingia ndani. Bwana asifiwe. Kama ni mzee anakuja kanisa peke yake na mama anaachwa nyumbani. Mzee na wewe kuwa influential. Influence your wife to attend church. Bwana asifiwe. Kama ni watoto wanabaki nyumbani, influence the children. Bwana asifiwe. So that they can attend the church. By that you are serving in your family, and also you are serving in the church.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo we are supposed to be influential kama vile Kornelio alikuwa amekuwa na ushawishi mkubwa. Ushawishi katika familia. Ushawishi katika familia unahitajika. Na tukiwa na ushawishi katika familia, tutaanza kuona kumtumikia Mungu kwetu kukiwa kwa maana sana. Kornelio alikuwa anamuogopa Mungu. Kornelio alikuwa anamuogopa Mungu. Ni hapo tu tumesoma, he was a God fearing. Tukiongoza familia ambazo zinamuhofu Mungu, zinaogopa Mungu, tutaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukiwa na familia ambazo hazimtambui Mungu, Unapata tu hiyo familia inakaa hivyo, they do not fear God. There is no fear of God in that family. Kwa nini aliweza kukubalika na wale wengine, wanafamilia wale wengine? Kwa sababu alionyesha hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inafaa kuwa katika familia so that God can bless our families. Bwana asifiwe. Tulisema alikuwa muombezi na alipeana kwa moyo mkunjufu kwa wale walikuwa na shida. Serving God as a family include showing love and hospitality to others. Bwana asifiwe. Kuthokania. Bwana asifiwe. Jua askofu asubuhi aliweza kungusia hapo kwa Kornelio. Hatukuwa tumeongea, ndio tuliongea kuhusu topic pale itafunzwa, lakini hatukuongea mambo ya Kornelio. Nilisikia amesoma na mimi nimesoma. Na ni kwa kweli aliweza kutuambia ya kuwa wakati ule unaonyesha hospitality, ukiwekea mtu chai unaambiwa sukari umetumia, nani alikupatia ruhusa upike chai? Sukari zimeisha. Unajua kuna watu ambao tumefanya budget, tunasema hii sukari kilo 1 inafaa kutumia siku 14. So wakati ule ninapikia mgeni chai, sukari iishe, inakuwa ni vita. Na kuna wazazi wengine ambao hawana tabia, wakiwa na chakula na wako na mangunia mengi wametoa shambani, wanakaa na ufunguo wa ghala. Bwana asifiwe. Hawezi chotea mtu ambaye amelala njaa hata kilo 2 za mahindi. Na hapo anashindana na weevils. Weevils wanaitwaje kwa Kiswahili? Anashindana na weevils kukula. Amefungia, yeye ndiye ameshika, yeye ndiye anasema leo mnataka kukula kilo ngapi cha leo anaacha amepima asubuhi. Kilo 2 ya mahindi na kilo 1 ya maharagwe anaweka kufuli. Akinunua mchele anajua hii ni 50 kilograms. Anaamka asubuhi anaangalia anaona na imeshuka shuka. Anasema nipatieni ile inaitwa kilo 1 ile mkebe ya kupima. Anapima, anapima, si mumekula, si nilikuwa nimemwekea nini? Kilo 5. Na hapa naona 35 kgs. 10 zimeenda wapi? Vita inaanza hapo. Bwana asifiwe. Wengine wakipika chakula mgeni atembee. Najua hapo kitambo, sijui kama siku hizi iko hivyo. Kuna wakati mwingine ulikuwa unatembea unapata watu wakikula. Unakaa tu hapo ukimeza mate. Bwana asifiwe. Kwa sababu huko kwa budget, chakula iko kwa meza, hakuna kitu unapewa, unawaangalia wakimeza tu, wakimeza na wanamaliza wananawa ukiangalia. Wakati ule unatembelewa na mgeni na ulikuwa unakula, mpatie chakula kwanza, wewe utambaki ukipika yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni kuonyesha hospitality.
That is how Cornelius did. Bwana asifiwe. He was generous. Wakati huu tunamtumikia Mungu kama familia na turuhusu Mungu atuweze kutufanya kuwa watu ambao wanapeana. Let us be people of hospitality. Bwana asifiwe. Na tuache hizi tabia za kupima pima. Hata kama ulikuwa na pesa, umeenda uko na 300 na umepitia mahali umepata mgonjwa hana chakula, hii 300 ndio ilikuwa unaenda kununua chakula. Toa hiyo 200 mbaki na 100 yako, mwachie pale. That is the cost of generosity. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na 500 na umeenda kutembelea mgonjwa, huwezi ukaenda kutembelea mgonjwa na umwache akiwa na shida zake pale. Wewe at least unaweza vumilia siku moja ama mbili, lakini yeye anahitaji hiyo 200 anunue matunda. Bwana asifiwe. That is the cost of hospitality. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baadhi yetu tunaanguka mtihani katika huduma nyumbani kwa sababu ya mambo kama yale, na hapo ndio watu wengi wamelemewa. Tunafaa tuwe tunaonyesha, alionyesha upendo. Na unajua hospitality inaandamana na upendo. Bwana asifiwe. You must have love first so that you can practice that hospitality. Ukiwa mtu ambaye haona upendo, huwezi peana. So let us pray God to assist us to be lovers of men. Bwana asifiwe. Tuwe tunapendana. Bwana Yesu asifiwe. Cornelius valued God's word. When Peter was sharing the word, aliweza kuita sasa relatives wote. Tuangalie verse 24. Verse 24. Cornelius, Acts 10 verse 24. Yaani Cornelius alikuwa ameheshimu neno la Mungu. Wakati mwingine tunaanguka. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pale akiwangojea, amekusanya jamaa yake, relatives. Na unajua wakati tuko na harusi ndio tunajua, ama wakati tuko na ndoa ngone mwaitu ndio tunajua kuitana itana. Lakini wakati wa mambo kama ya Mungu, wakati kuna crusades, wakati tuko na Thanksgiving, vitu kama hizo hatujui kuitana. Aliitana, anampigia simu, ango, unajua Petro anakuja. Hebu kuja hapa, na kuhitaji hapa kwangu saa 9. Anapigia nephew, uko wapi wewe? Ingia ngari mara moja kuja kwangu. Akamaliza kuita watu wake wa jamaa yake yote. Akaingia kwa marafiki. Serving God as a family. Akaingia kwa marafiki zake sasa, wametosha. Akasema ile neno nataka kusikia kutoka kwa Petro, sitaki kusikia peke yangu. Nataka hata rafiki yangu fulani asikie. Nataka hata watu wa jamaa yangu wasikie, ndio waweze wakajua nguvu za Mungu vile zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwakusanya jamaa zake na rafiki zake. Hivyo ndio tunafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule tuko na mambo yetu yanafanyika, tukusanye watu. Hata wakati tuko na Thanksgiving, mtoto amepita vizuri, tukusanye hapo watu wote wa familia na marafiki wote, tuwaite pale. Wakati neno litakuwa linahubiriwa pale, kuna mtu atapona, na mwingine atajazwa Roho Mtakatifu, mwingine atapatia kazi hapo, na mwingine ataweza kuokoka. Bwana asifiwe. Mstari wa 25 inasema nini? Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu akamsujudia. Mstari wa 26. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Mstari wa 27. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Unajua sisi mapastors huwa tunataka tuone kanisa ikiwa imejaa. Na hii yetu itajaa very soon. Tutakuwa tunaanza ku extend huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukusanyiwe watu wengi. Ndio sasa wakati nitakuwa nasema Bwana Yesu asifiwe, nasikia sauti kubwa, amen. Petro kuingia hivi alikutana na watu wanamwangalia, macho ya watu yanamwangalia. Nguvu za Mungu zikashuka kwa Petro akiwa na furaha. Wahubiri wanapenda watu wengi. Bwana asifiwe. Petro kama mhubiri aliingia akafurahi, akasema, Kornelio, you are a good leader. You are a role model. Yaani unasimamia familia. Si tufanye kama Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Akahubiri neno la Mungu pale. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye na wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Mstari wa 28 wa 9. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae, basi nawauliza ni neno gani mliloniitia? 30. Nataka mahali ambapo akiendelea kuhubiri, verse 44, akiendelea kuzungumza neno la Mungu, ndiposa uweze ukaelewa vile Kornelio alikuwa anaenzi neno la Mungu kama kiongozi wa familia. Petro akiendelea, Roho wa Mungu akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Bwana asifiwe. Unaona vile tukiwa vielelezo wazuri katika familia, vile tunasababisha ufalme wa Mungu kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio hata kama hatumkumbuki kwa mambo mengine, tunajua aliita jamaa yake, na tunajua aliita marafiki wake, na tunajua watu waliokoka na wakajazwa Roho. Bwana asifiwe. Na ufalme wa Mungu ukaweza kujaa. Kwa hivyo kama familia tunaweza kutumika kuleta watu kwa Yesu. Bwana asifiwe. God blesses those who obey him and can channel a blessing for the whole household. Bwana asifiwe. Kornelio alitumika kuweza baraka kupatikana kwa familia. Hata wewe unaweza tumika na Mungu uweze kuwa baraka kwa familia yako. Wewe, sio mimi. Mimi ni sema mimi naweza tumika kama baraka kusababisha baraka katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusababisha baraka kupitia kwa familia yetu. Mungu anaweza kuchagua wewe kama vile alichagua Kornelio. Usijidharau. Kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri katika familia yako, simama utumike na Mungu kama kuleta baraka na kubadilisha mambo katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Luka 10:38 mstari wa 42, tunaona Maria, Martha na Lazarus. That was a family. Bwana asifiwe. Martha, Mary and Lazarus. These people were friends with Jesus. Bwana asifiwe. Walikuwa wamekaribisha Yesu katika familia yao. Hao watatu walikuwa wamekaribisha Yesu katika familia yao. Tunafaa tuwe marafiki na Yesu. Tumkaribishe katika familia yetu so that we can serve him as a family. Bwana asifiwe. And these people wote Yesu alikuwa amewapenda, na wote na wao walikuwa wamependa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona mtu kama Martha. Martha alionyesha hospitality. Ile hospitality tulikuwa tunaongea hapa. Alikimbia hapa na pale ashughulikie Yesu angalau apate ka kitu. Bwana asifiwe. Yesu akunywe chai. Wakati when you are serving Jesus, unataka aridhike. Bwana asifiwe. Tunafaa tumtumikie Mungu kama familia hadi Yesu aridhike. Akatengeneza chai pale, akatengeneza chapo, aletee Yesu. Ingawaje Yesu alimwambia ungekaa usikilize neno kwanza, lakini ninajua bado Yesu alikula. Kwa sababu Martha si amepika chapo. Yesu anaweza acha? Si atakula kuku? He has served and she has shown hospitality. Kwa hivyo hii mambo ya hospitality sana sana inahitajika katika familia. Ethiwa twithaa twi atonu tuekane na utonu. Bwana asifiwe. Tukipata mgeni tumshughulikia kule ashibe. Yaweza kuwa pale ametoka kuwa amekula, naweza kuwa alikuwa amekula njusi. Ukimpikia chakula kule atatamka baraka. Wakati Martha alipigia Yesu akakula, aliacha baraka pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mtu kama Mary, Mary naye alikaa miguuni mwa Yesu akisikiliza maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. He was at the feet of Jesus Christ listening. Neno la Mungu linafaa kukaa katika familia zetu. Tukae miguuni mwa Yesu na kusikiliza kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia wakati ule ndio tuweze tukajua vile hiyo familia ilikuwa imekaribisha Yesu katika familia yao. Tunaangalia wakati ule Lazaro aliweza kufa. Tunaona Martha anakuja hapa anaambia Yesu, "Lord, if you had been here, my brother will not have died." Tunaweza wekewa hapo Luka Yohana 11:21. Kama ungekuwa hapa. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa." Mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Martha anamtambua, anajua Yesu. Si wewe ni rafiki wa Yesu, wa Lazaro? Ninajua hakika kama Yesu ungekuwa hapa, huyu ndugu yangu angekufa. Lakini hata sasa, unajua wakati mwingine tunakosa imani. Napenda imani ya Martha. Alisema hata sasa ninaamini ya kuwa anything can happen. Chochote utaomba Mungu. Tunaona pale mama yake Yesu Mary akimwaambia lolote atakalowaambia. Huyo naye anasema ya kuwa chochote ambacho utamuomba Mungu, Mungu atakupa. You are the son. Na mtoto akiomba baba yake kitu, baba huwa anajitaabisha akipata. Bwana asifiwe. Lolote ambalo utamuomba Mungu atakupa. Because they had welcomed Jesus in their family so that they can serve as a family. By serving God, you make a bond with God. Bwana asifiwe. Wakati ule Yesu alipokea habari za kifo cha Lazaro, alilia. He wept. Bwana asifiwe. That is John 11:35. He wept. Kumaanisha ya kuwa Kulikuwa na bond ambao walikuwa wametengeneza na Lazaro. My friend Lazarus. My friend Lazarus. We are supposed to have a bond with Jesus Christ. We are supposed to have bond. Mshikamano. Yaani iwe tumeshikamana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakati ule tunamtumikia Mungu, hata wakati ule Yesu atajua kuna shida ambayo unapitia, machozi yatoke akikuhudumia. Kuna mambo ambayo Yesu hataruhusu katika familia yako kwa sababu ya ile mshikamano mko nayo na yeye. Hata mambo mabaya yakitendeka, Yesu atajitaabisha, ahakikishe ameimaliza. Bwana asifiwe. Na hapo hapo akafufua Lazaro. There will be a resurrection. In anything which has died in your family, as you serve God, there will be a resurrection. Bwana asifiwe. Kama kuna mambo yako yalikufa katika familia, ukikaribisha Yesu na uwe na mshikamano na Yesu, atafufua yale mambo yote yalikufa na yakakufa na yakatokomea. Unajua kuna watu bado hawajaelewa kama wamebarikiwa. Kuna wachawi ambao wanasema fulani fulani, mnasema ati amebarikiwa. Kuna wachawi hawajaamini kama Mungu amekupeleka to the next level. They have not yet believed. They must believe that we are being elevated. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro akafufuliwa na Yesu kwa sababu ya kuwa tu na Yesu pale, kukaribisha Yesu, kumtumikia pale, kumuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaambia Petro katika Mathayo 16 mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Petro ni mtu alikuwa wa familia, na Yesu alikuwa ana address Petro kama ni individual. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wewe Petro, juu ya mwamba huu, in this rock, nitalijenga kanisa. Yesu atajenga kanisa katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akijenga kanisa katika familia yako, hakuna milango ya kuzimu itapata ruhusa kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are supposed to build altars in our family. Mahali tutengeneze madhabahu katika familia zetu. Mahali ambapo tunaenda tunamuita Mungu, tunamuomba Mungu, tuna practice everything regarding serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi 127 mstari wa kwanza. Zaburi 127 mstari wa kwanza, 127 verse 1. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Familia yako, Mungu hawezi akakuja kuingilia kwa familia yako aijenge kama haumtumikii. We are supposed to serve God so that God can build the house. Bwana asifiwe. Ni two way. Hapa hakuna mambo ya kusema ninangojea Mungu anijengee and yet we are not serving God. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Hiyo familia yako unajaribu kujenga bila kumuhusisha Yesu ama kumtumikia Mungu, unafanya kazi ya bure. Na ninajua tukienda kujenga, tukienda kumtumikia Mungu kama familia, atajenga familia zetu. And you know, wakati ule unasikia God is building your house, there is a very big impact. Bwana Yesu asifiwe. Pale atainua manager, Pale unajua Mungu ni wa mambo makuu. Hata sio manager, man directors, owners of companies watatoka pale. He is the one who is building the house. Pastors watatoka pale. He is the one who is, lazima atengeneze mapasta. Si lazima injili isonge mbele. Lazima bishops watoke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji watatoka pale. He is the one who is building the house, not the devil. But if we try to build without serving him, tunafanya mambo ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hatuwezi tukamaliza mafunzo kuhusu familia na jinsi ya kumtumikia Mungu. Hatuwezi tukamaliza because it is a wide topic. Hatuwezi tukamaliza. Lakini yale ambayo tumeweza kuyasoma. Unaona Petro alikuwa amekubali Yesu katika familia yake. Wakati ule Yesu alienda kwa nyumba ya Petro, alipata the mother in law akiwa amelala, akiwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Petro angekuwa anamtumikia Mungu, angeenda na Yesu kwa nyumba yake. Na wakati walienda pale, wakapata akiwa mgonjwa, Yesu akamgusa na mama akapona. Alipopona, mama alikimbia kwenda kuwatayarishia kitu ya kula. Hospitality. Bwana asifiwe. Yule alikuwa mgonjwa amepata nguvu za kupika nyama. Amepata nguvu za kupika chakula kizuri, kitamu. Bwana Yesu asifiwe. Yule alikuwa mgonjwa. Nitasoma tu kidogo alafu nialike askofu. Advantages of serving God as a family. Number one, he enables us to have a living altar where we worship and praise. Na mambo kama yale. A living altar. Madhabahu ambayo yako na nguvu. Madhabahu ambayo hayakufi. Madhabahu ambayo yako hai. Bwana Yesu asifiwe. Number two, it is where foundation of the word is done. Pale ndipo watoto wataweza kujua kusoma Biblia, watajua Yesu alikuwa nani, Abrahamu alikuwa nani, Musa naye aliongoza wana wa Kanaani, wana wa Misri, vitu kama hivyo. Number 3, tukiwa tunamtumikia Mungu kama familia, sisi ni vielelezo wazuri kwa mataifa. Watu watasoma kutoka kwetu. Number 4, resurrection is done because of the good foundation. Hapa tunataka kuona tukiwa tunamtumikia Mungu, kama kuna mambo yamekufa yanafufuliwa pale. Kama kuna magonjwa yanapona pale. Tumeona mama yake Petro akiponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo there is healing of the entire family. Kuna uponyaji katika familia nzima wakati tunamtumikia Yesu. Napenda kufika hapo, nataka kumkaribisha askofu. Bwana Yesu awabariki sana.
Okay, tusimame mbele zake Bwana.
Ni vizuri kumtumikia Mungu wewe binafsi, lakini kuna faida kubwa zaidi kama tunaweza kufanya hivyo kama familia. Deuteronomy 32:30 niliitaja last Sunday, ambayo inasema mmoja atakimbiza ama atashinda 1,000, wawili watawafukuza 10,000. So sasa kama hiyo hesabu ingeendelea, sijui watatu wangefukuza wangapi, right? Na ukisoma pia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 na mstari wa 9 inasema wawili ni bora kuliko mmoja, maana wako na mapato zaidi, wako na faida kubwa zaidi ya jasho lao ama taabu yao ama kazi yao. Ukishuka hapo chini inasema ati kamba ya nyuzi tatu ni vigumu kuvunja. Okay, ni vile Biblia haiandiki kila kitu. So you can imagine kama ungekuwa unaenda ukiongeza one digit, maybe tungeambiwa kitu cha wanne. Are you getting? Na kwa hivyo kadiri vile idadi inaongezeka kulingana na mahesabu ya Mungu, ati faida ndio inafaa kuongezeka. Katika familia kama ni mmoja, tuseme mara nyingi, maana wamama ndio wanakuwa wameokoka sana, ndio wanavunjika mbele za Mungu sana. Kama ni mama anaomba peke yake, can you imagine anaombea mumewe, anaombea watoto, anaombea wafanyakazi, anaombea biashara, anaombea mmoja. You can imagine mzee wake naye akiokoka, waanze kuomba wakiwa wawili. Unaweza kuimagine watoto wakijoin team na wao wajue siri ya maombi na kutumikia Mungu. You can imagine kama sio wewe peke yako uko na ukarimu, mwenzako katika ndoa, hiyo roho ya ukarimu inamuingia. Watoto wako wanakuwa na ule ukarimu such that kama kuna chakula kilibakia jana na ni kizuri, na wako na jirani ambaye hawakupata chakula ama hawajatosheka, wanaalika hao watoto, wanakuja wanawalisha. So unakuta hata wakati mama baba hawako, ile roho ya ukarimu inaendelea. Tunatumikia Mungu because Yesu alisema vile mlivyowafanyia hawa wadogo wangu ni mimi mlifanyia. So you see now, kila ufunuo, kila tendo jema, kila huduma, kila kitu kinatendewa watu wa Mungu, hata wale wadogo, hata wale hawajiwezi, hata wale hawana majina makubwa, Mungu anapokea na familia inashukiwa na baraka. So kanisa, ni vizuri nafikiri tulikuwa karibu kuomba ibada ya Kiingereza, tukataja yule mama Mshunami katika Second Kings. Mama alipata mzigo. Biblia inasema akapata ufunuo kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu mtakatifu, huyu Elisha. Akashare na mume wake, akamwambia ninahisi huyu ni mtumishi wa Mungu, si tumjengee nyumba hapa ili akitoka mission hawe analala hapa, na hapo tuweke kitanda, mattress, vitu vyote, hata meza, hata taa. Soma Biblia yako vizuri. Wakatumikia Bwana kama familia ama hawakutumikia?
Hiyo familia baada ya mwaka mmoja wakawa na mtoto. Sijui kama unajua pesa haziwezi kununua mtoto, lakini huduma kwa Mungu inalete mtoto. Ukarimu wa Ibrahimu, Genesis 18, umefanya hawa kumbe ni watumishi wa Mungu. Isaka amepatikana baada ya mwaka mmoja. Kwa hivyo kutumikia Mungu ni kuzuri, wapendwa. Na tukifanya kama familia, faida ni kubwa zaidi. Na kama familia kuna mambo ambayo sasa, kumbuka ni theme ya mwezi ni elevation through God service. Sasa unaona mtakuwa wa kuinuliwa, kupanuliwa, na Mungu atatukuka kwa hiyo familia. Na kwa hivyo kuna kutembelewa wakati tunatumikia Mungu. But ukiwa peke yako, resistance, kama wewe ni mzazi kama mimi, maybe mwenzako katika ndoa hamko na agenda moja ya kutumikia Mungu, ama anatumikia miungu mingine, watoto na wao wameshika lao, kila mmoja hawana shughuli. Utakuta hata wakati umealika watu waje ushirika, ni wewe peke yako, ili hali familia ni kubwa kuliko wewe na hawako. So utakuta hata ukiambia huyu, hebu tengeneza chai kwa wageni, ni kama anasikia kusukumwa. Lakini Mungu akilete neema ya familia kujihisi kwamba ati hii ni mission yao, ati hii yote ni kazi yao, na watafaidika, maana Mungu atakuwa wa kuinua ile familia, not just individually. Tuombe Mungu atupe hiyo neema ya kumtumikia kama familia. Kama familia. Mungu alishuka kwa njia ya ajabu kwa hiyo nyumba ya Kornelio, because Kornelio alitambua Mungu na akaweka, because we are influencers. Na pastor sio wamama wana influence pekee, hata mzee akitaka ata influence. Kuna vile unaweza kubadilisha. Eh? Kwa mfano, ukileta maybe ununue kakuku ama something else, na uwe umealika family nyingine, waambie kujeni dinner ama kujeni lunch Saturday, mule pamoja. Ukikaakaa kidogo, uoni mke wako kama kuna familia ana suggest mualike, ama huoni, utamuuliza kwani una marafiki? Chagua mmoja tu muje na waje na tuombe na wao, ama upange tuwatembelee. Na mkiwatembelea, wewe kama baba umwambie 500 ni hii, 1000 ni hii, fanya shopping tukienda kule. Unajua umeanza kuweka hali ya kujukumika, kuwa na jukumu, kuona ni vizuri kuspend kwa ajili ya mwingine, ni vizuri kusumbukia mambo mengine kwa sababu ya watu wa Mungu. Hilo jambo linasaidia sana. Kwa hivyo, hebu tuende mbele za Bwana tumwambie, Bwana niumbie hiyo roho, nipatie hiyo neema. Nihusishe familia yangu, nihusishe. Ninajua wengine wetu labda unafikiria, unasema hawajaokoka. Ombea Mungu wokovu wao. Itisha Mungu hawa waokoke ili mtumikie Mungu kama familia katika jina la Yesu. Because you are stronger when you are more than one. You are stronger. The gain you have in the kingdom of God, it's greater. The influence, the impact is greater when you are many serving the Lord by His grace, serving the Lord, giving Him the honor in your life, in Jesus' name. Hallelujah. Blessed is your name, dear God. Hallelujah, Jesus Christ. We give you praise. We give you glory, dear Lord. Hallelujah, Jehovah. We thank you for the challenge that we have to serve you as families, oh God. I pray that my Savior, wherever we are having challenges, oh God, mahali ambapo tuko na challenge, hatuwezi kukutumikia kama Mungu, kama familia.
Bwana wa majeshi, tunaomba ukatupatie ushindi katika jina la Yesu. Kama ni baba hajaokoka, kama ni mama hajaokoka, kama ni mtoto hajaokoka, Bwana, kama ni family member yeyote ambaye amekiuka njia zako Bwana na mafunzo yako na ameenda kando, amepotoka, Bwana wa majeshi, tunaomba katika jina la Yesu ukamrehemu, ukamuokoe, ukamrejeshe katika jina la Yesu. Kama amefungwa na ulevi wa aina yoyote, ulevi wa pombe, Bwana wa majeshi, uvutaji wa sigara na bangi, Bwana, kama ni roho ya kutoamini, kama ni utukutu wa kila aina, kama Bwana ni roho ya uasi, tunakemea katika jina la Yesu na kuomba Bwana watu wako wakawekwe huru na wewe katika jina la Yesu Kristo, ili tukakutumikie kama familia. Baba akakutumikie pamoja na mke wake. Mungu wangu, watoto wawe katika jeshi lile litakutumikia na makuu yakatendeke katika familia katika jina la Yesu Kristo. Neema ya maombi na ibada na madhabahu katika familia, Bwana, hiyo neema iwe juu ya watu wako, neema iwe juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu tenda makuu, Mungu tenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbele yake Mwokozi wangu. Is it too long? Mbele yake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Mbele zake, mbele zake Mwokozi. Je, nisimame hivyo? Je, nisimame maskini? Nisimame maskini, sina cha kumtumikia, sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Tunaimba huo wimbo tukimtolea Bwana katika jina la Yesu. Mbele zake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini? Twende haraka. Sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Mimi nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, sina hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? Siku nyingi nilizitupa, zingerudi siku zile, ningempa Mwokozi wangu, ningemtumikia. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, sina hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? Ndugu yangu amka leo, Bwana bado akuita. Kifoni haunayo nafasi ya kumtumikia. Haya basi, kabla ya chorus.
Hapo ndipo tunatafuta rafiki. Naomba rafiki, utafuta rafiki hapo. Tafuta rafiki umuulize swali. Haya, haya, kila mtu ana rafiki basi. Utasimama mbele yake, huna kitu cha kumpa, huna hata na tunda moja, je, utakuwa hivyo? Hey, media, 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 umetuangusha. Where is the chorus? Haya, haya, turudie basi umuulize. Wewe utasimama mbele yake, huna God bless you.
Kitu cha kumpa
Huna hata na tunda moja, je, utakuwa hivyo? Amen. Tuombe. Mtakatifu, twakushukuru kwa nafasi ya kukuabudu kwa matoleo yetu baada ya kusikia ujumbe wako. Jina lako litukuke na libarikiwe. Mungu, takasa matoleo yetu yakafae kwa ajili ya kujenga ufalme wako wa milele, na katika mambo yote jitwalie utukufu na sifa, maana wewe ndiwe Bwana leo na hata milele. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina. Bwana wabariki. Tunaweza kuketi. Na tunapenda kushukuru Mungu kwa wale wamejiunga nasi, hata wale wamefuatilia mahubiri na ibada yetu kupitia kwa mitandao. Mungu awabariki na awape wiki njema, wiki ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Basi tusemezane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Salimia mtu mwambie wiki ya baraka. Amen. Bye bye. God bless you.